We vipi mamangu? Bwana, twenzetu bwana katika
Yeah.
Vipi babangu?
takwimu.
Jana bwana Simba amedondosha alama.
Ehe.
Sare.
Ikawaje?
Ikawaje ni sijui nisemeje, lakini nadhani rotation pia imepelekea wao kwa maono yangu mimi.
Ah.
Kwa maono yangu mimi rotation imepelekea kidogo ile balance ya kikosi kukosekana.
Okay.
Ukiangalia Simba walitengeneza mashambulizi Namungo walitengeneza mashambulizi kama kawaida. Mashuti ambayo Simba walipiga alikuwa matatu tu ambayo yalikuwa on target na goli moja, wakati Namungo akipiga mashuti manne pia wao kufunga goli moja. Mashuti 6 kwa upande wa Namungo yakiwa off target na mashuti 5 kwa upande wa Simba. Kwa hiyo jumla mashuti 8 dhidi ya mashuti 10 kwa pande zote mbili. Lakini kwenye mashambulizi Simba walitengeneza mashambulizi 6 wakitumia moja, nafasi kubwa moja wakiipoteza, wakati Namungo wakitengeneza mashambulizi 5 wakitumia moja na nafasi nao kubwa moja wakiipoteza. Na tukienda kwenye eneo lingine possession, Simba walikuwa juu Namungo kidogo kwa asilimia 60 kwa 40. Simba wakipiga jumla ya pasi 352 dhidi ya 335 za Namungo. Crosses zilikuwa 8 kwa Simba na 5 kwa Namungo, wakati interception Simba walifanya mara 11 Namungo walifanya mara 15 kuharibu mipangilio ya pasi za wapinzani. Kwenye upande wa kuondoa hatari, Simba waliondoa hatari 7 tu kwenye lango lao, 10 kwa upande wa Namungo, na mipira kugombania ya juu Simba walishinda mipira 7 na 3 kwa upande wa Namungo. Ali Salim alifanya saves 3, wakati Jonathan Nahimana akifanya saves 2, na katika hizo purukushani moja alisababisha goli, wote wali concede, kwa hiyo hakuna clean sheet. Na ukiangalia mbali na matokeo, kuna vitu ambavyo Simba walikuwa wakivifanya ambavyo hatukuvizoea hivi karibuni, hasa kwenye kasi ya mchezo. Mchezo haukuwa na kasi kubwa sana, na kunaona muda unaona Simba walikuwa wanapoteza pasi kirahisi, wanaenda kushambulia wachache mbele. Namungo pia nao walikuwa wanapata nafasi, wanaenda mpaka mbele, lakini ufanisi ulikuwa mdogo zaidi. Na jana naona Talk of the Town amekuwa Ali Salim. Katika vipaza hivi hivi tulimsifia sana, tulimuongelea sana kwa sababu alikuwa katika performance nzuri. Na mpira ulivyo, mpira wa mguu ni mchezo wa nyakati.
Ndio.
Wakati ukiwa sasa hivi unafanya vizuri, tunakupa haki yako.
Unapewa maua yako, au sio?
Ukifanya vibaya tunachukua maua, tunakupa mizizi, au sio? Yes, lakini mbali na yote bado huwezi kuondoa ubora wa Ali Salim kwa alichokionyesha kwa hivi sasa. Sawa, ameanza kuonyesha makosa hapa na pale, lakini bado huwezi kuondoa. Kuna takwimu zake nimezikusanya. Ukiangalia dhidi ya game yake ya kwanza ilikuwa dhidi ya Ihefu, alifanya saves 3, alikuwa na clean sheet. Dhidi ya Yanga alifanya saves 4 akiwa na clean sheet. Dhidi ya Namungo amefanya save 3 lakini ameruhusu goli. Dhidi ya Wydad nyumbani alifanya save 3 akipiga punch 2, akipiga pasi 14, 13 zikifika, akirudisha umiliki mara 3 na clean sheet juu. Na dhidi ya Wydad tena away alifanya saves 2 akipiga pasi 25, 10 zikiwa zimefika, alirudisha umiliki mara 11 akiruhusu goli 1. Kwa hiyo unaweza ukaona safari yake lazima itakuwa na milima na mabonde. Kikubwa ni kumpa moyo kijana aendelee kupambana na kile ambacho amekianzisha ni kukiendeleza. Lakini all in all kuna vitu ambavyo ni basic, kama cha jana ilikuwa ni basic tu.
Yeah.
Goli lile linanikumbusha goli la mapigano dhidi ya Yanga dhidi ya KMC kama tunakumbuka.
Ndio.
Alina sana du tofauti. Kwa hiyo ni kwenye kujifunza, hayo yote yanatokea, lakini bado mimi namuona Ali Salim yuko katika wakati mzuri, na goalkeeping jinsi ambavyo unakaa katika goli muda mrefu ndivyo ambavyo utaendelea kupata uzoefu na kupunguza baadhi ya makosa. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa fair, ni mechi ambayo haikuwa na kasi kubwa, na sare mimi naona ni fair kwa wote, lakini nadhani magoli yalikuwa zaidi ya pale kwa sababu kila timu ilikuwa iko open kwa mwenzake. Yes.